Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya sera Bwana Mtume na tumefika katika mipangilio ya vita vya Tabuk. Naam. Tulimaliza na tulizungumzia namna ambavyo Saidina Bakar na Saidina Uthman na Saidina Umar walivyochangia. Tukasema tutagusia wengine waliochangia pia ni mali mingi. Mmoja wao ni Saidina Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf pia kama inavyojulikana ni katika mubashirina bil janna, ni katika wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo kwenye hadithi moja. Naam. Huyu Saidina Abdurrahman ibn Auf alileta uqiya 100. Alileta uqiya 100. Hiki ni kipimo cha kitambo. Hiyo uqiya moja ya dhahabu takriban inakuwa gramu kama 30. Kwa hiyo tukisema uqiya 100 ni upige gramu 30 kwa 100. Unapata takriban gramu 3000, sio? Gramu 3000 za dhahabu Saidina Abdurrahman bin Auf ameleta kwa ajili ya vita vile. Kisha akaja Saidina Al-Abbas na Saidina Talha, pia hawa wakaja na mali mingi. Na akaja huyo Asim ibn Adi akaja na wisqi. Wisqi ni kama tasema kilo 100 na kama kilo 130 au zaidi, kilo 130 ya chakula. Yani nasema wisqi ya tende, fikiria kilo 130 ni wisqi moja. Yeye amekuja na wisqi 70. Wisqi moja ni kilo 130 au zaidi. Basi yeye amekuja na wisqi 70 za tende. Wisqi 70 za tende, ikiwa wisqi moja ni kilo 130, ukifanya inakuja zaidi ya kilo aitwaje 7, manake yani la zaidi hata ya kilo 9, kilo 9000 afwan, kilo 9000, zaidi ya kilo 9000. Yani takriban kilo 9100 za tende ameleta huyo. Angalia watu walivyokuwa wakijitolea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehimiza watu, watu wamejitolea kwa hali na mali. Na hawa wametoa pesa au wametoa mali na bado watakwenda vitani. Sio kuwa wametoa tu mali kisha basi wameketi, la, wametoa kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kujenga akhera yao. Sisi yani ndugu zangu Waislamu, sisi tuko tayari kutoa kwa mambo ambayo hayatotunufaisha katika akhera yetu. Tuko tayari kutoa kwa mambo labda hata duniani hatuna faida, hatupati faida yote isipokuwa labda ni kusifiwa tu. Lakini ikija mambo ni ya dini, hatuna uwezo wa kutoa. Yani hatuna moyo wa kutoa. Subhanallah. Lazima sisi ikiwa tunataka, angalia, ikiwa sisi tunataka pepo ni tujilingamanishe na watu ambao ni wa peponi, ni wa kipeponi peponi. Sasa ikiwa sisi tunajiita ni wema, tujilinganishe na wema, tujilinganishe na maswahaba. Hao maswahaba wamejitolea kwa hali na mali bwana. Watu wengine wanakuja wakawakosea heshima maswahaba labda. Watu wengine wanakuja wanamtukana Saidina Bakar, wanamtukana Saidina Umar, wanamtukana Saidina Uthman, wanamtukana Saidina Ali, wanatukana maswahaba wakawatupia maneno ya kuogopesha. Lakini je, hali zetu na wao tukija tukilinganisha tunazionaje? Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Sisi kama Waislamu ni tuwachunge hawa maswahaba kwanza, kuwaheshimu na kuwapenda, kisha pili ni kujiiga nao. Wao angalia namna ambavyo wanatoa kwa ajili ya dini. Wanajua manake hakuna faida, hakuna manufaa, hakuna kufaulu isipokuwa kupitia dini. Hakuna. Mwenyezi Mungu ameweka kufaulu kwa mwanadamu katika dini, basi sio katika jambo jingine. Subhanallah, hawa masahaba yani wamejitolea kwa namna ambayo lau mtu hataki kete akipiga zile hesabu, yani mambo mengine kama hayaingia akilini, mtu anajitolea kikamilifu. Naam. Ama upande wa wanawake, maulama wa sira watuambia pia wanawake maskini walitoa baadhi ya inaitwaje, walitoa kila walichoweza, si baadhi, kila walichoweza katika yale mapambo yao, madhahabu yao maskini, wakatoa ziuzwe ili zinunuliwe nini, zinunuliwe silaha na inunuliwe chakula. Na kama tulivyosema ilikuwa ni safari ni ndefu, na kule njiani kuna joto, kuna ukame njiani, basi ilikuwa yahitajika watu kujitolea sana. Naam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa amewaambia wale wenye uwezo basi wawaangalie wale ambao hawana uwezo, ili pia wale wasiokuwa na uwezo wapate kwenda vile vita. Na ikatokea wakaja baadhi ya watu wa Ahli Sufa.
Hawa ni wale masahaba walikuwa hawajiwezi, katika wao wanaitwa wenyewe fuqaha as-sahaba, fuqaha as-sahaba, yani ni wale ambao maskini hali zao walikuwa ni duni. Sasa walikuja takriban watu saba. Kwa nini wameitwa fuqaha? Yani watu ambao walikuwa wanajilazimu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kusoma dini na nini na nini zaidi, maana wakati msikitini pale. Bas hawa walikuja takriban watu saba, na wanatajwa katika vitabu vya sira, mmoja wao ama tutataja wawili watatu, kuna Salim bin Umair, na kuna Ulba ibn Zaid, na kuna Abu Leila Abdurrahman ibn Ka'b, na Amr ibn Himam ibn al-Jumuh, na wengine watatu takriban. Hao walikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi hatuna chochote, sisi hatuna chochote, yani hatuna pesa na tunataka kwenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ile hali iliyokuwa akamwambia, hali ilivyokuwa ngumu, akamwambia mimi sipati chochote cha kuwabebea nyinyi, hakuna kipando, sina chakula cha zaidi, sasa sijui mtafanyaje. Basi wale masahaba wakaondoka pale wanalia, mpaka Mwenyezi Mungu akawataja kwenye Qur'ani kisa chao, na akaonyesha kuwa yuko radhi kabisa na wao na hawana makosa. Haka Mwenyezi Mungu asemaje? Wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Yani hawa walipokuja wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ataka kwenda, Bwana Mtume akamwambia mimi sina ambacho nitatumia kuwabebea nyinyi. Basi maskini waliondoka wakaenda zao huku wanalia wanalia kwa huzuni. Angalia, watu wanalia kwa wanashindwa kwenda jihadi, wanashindwa kwenda kuusaidia Uislamu, wanalia, yani wamepoteza maskini ile fursa. Basi Mwenyezi Mungu akashukisha aya kuonyesha kwa la, nyinyi hamuna makosa bwana, msiwe na wasiwasi nyinyi, manake nyinyi asli mwaditaka kwenda, kwa msiwe na wasiwasi, hamuna haraji ama dhambi yoyote. Lakini kwa bahati nzuri Saidina Uthmani akawaangalia watatu akawapa kinachowatosheleza. Akaja Saidina Al-Abbas akaangalia wawili akawapa kinachowatosheleza. Kisha mwingine aitwa Yamin ibn Amr akaja akatosheleza wawili wengine, ikawa wote saba wale, mashallah, alhamdulillah, wamepata vipando na wamepata vyakula vya kubeba na silaha za kivita kwenda katika vita hivyo vya nini, vya Tabuki. Naam. Sasa inshallah tutaeleza katika madarasa kuja yale matukio yaliyokuja baada ya hapa sasa katika safari ya kutoka kwenda vita hivi vya Tabuki. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.